Hujambo, karibu katika kipindi cha Kurunzi Afya. Leo tutazungumza ni jinsi gani saikolojia ya mama aliyetolewa titi kutokana na maradhi haya ya saratani ya matiti inavyoathirika. Kama tunavyofahamu, huduma ya kwanza ya kutibu saratani ya titi ni kuondoa sehemu ile ya titi ili kuweza kupunguza uenezaji wa ugonjwa ili kuendelea na tiba zingine. Kwa hiyo titi likiondolewa linaweza likamwathiri mama kisaikolojia. Wamama wengi wanaathirika kisaikolojia kwamba ule muonekano wake wa kiuwanawake unakuwa umepungua. Pia anapungua kwa kujiamini mbele ya jamii yake au mbele ya mume wake. Na pia kunakuwa kuna ile dhana kwamba mwanamke anakuwa hajakamilika kama ameondolewa titi. Kutokana na hilo, kuna jinsi ya kuweza kusaidia mama huyu ambaye ameondolewa titi, jinsi ya kuweza kutunza ule muonekano wake wa zamani. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachoweza kushauri kwa wakina mama ni kupokea hili jambo kwamba titi limeshaondolewa. Pili, wamama wengi wanatupa zile nguo zao za ndani, nikizungumzia brazia, kwamba hatahitaji tena kwa sababu hana titi moja, au wengine wanakuwa wameondolewa matiti yote mawili, kwa wanaona hahitaji tena. Kwa hiyo tunashauri kwamba wazitunze kwa sababu kuna huduma ya kuweza kurudisha hiyo hali. Kuna matiti bandia. Umuhimu ni kwamba matiti bandia yanawapa mwanamke yule aliyeondolewa titi kuwa na muonekano bora kama ule wa mwanzo. Inakuwa inamuongezea pia kujiamini anavyovaa nguo anapotoka hadharani, anakuwa na ile kujiamini kwamba hajioni kama ni mlemavu, hajioni kama ana upungufu. Kingine pia tunashauri wamama ambao wameshaondolewa titi kuungana na akina mama wengine, kupeana support, asijione kwamba yeye yuko mpweke au yuko peke yake mwenye hili tatizo. Natumai mpaka hapo utakuwa umenielewa. Sina la ziada. Tutakutana wakati mwingine.